Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Ambao tunaingia katika somo la idara ambalo tunaletewa na APD Zubedi Kateki. Karibu kwa somo la idara.
Ninawakaribisha tuweze pamoja katika kusikiliza fungu kuu. Ongozana nami katika kitabu cha Marko sura ya 10, anza lile fungu la 46 mpaka 51. Neno la Bwana linasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja, fungu la 46, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Fungu la 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. 51. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Mwenyezi Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu, amina.
Hii tena kuwakaribisha katika hotuba zetu za mchana huu. Tunamshukuru sana Mungu wetu anaendelea kutubariki na kututia nguvu katikati ya mikutano hii. Mungu anaendelea kutupa afya njema. Sisi wote tunamshukuru Mungu kwa wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ni masaa mengine tena tunapenda kukushukuru kutupatia katika kambi hili, masaa ambayo tunakwenda kukusifu kwa kusoma neno lako. Tunaomba uweko wako uwe katikati yetu. Fungua macho yetu ya kiroho, tusaidie tupate kuona hazina za ukweli wako zilizositirika. Njoo Bwana katikati ya kusanyiko lako, gusa dhambi na maovu ya watu, tufanye tena kwa mashujaa washindi wa dhambi kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba utukaribie, neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Jioni ya leo napenda kuchukua nafasi tena kuwakaribisha katika somo langu. Kama ambavyo tumesikia maandiko matakatifu yakisomwa kutoka katika kitabu cha Marko sura ya 10 na lile fungu la 46. Hebu msomaji utukumbushe fungu la 46. Marko sura ya 10 na lile fungu la 46. Msomaji, tusikilize kitabu cha Marko sura ya 6 na lile fungu, Marko sura ya 10 na lile fungu la 46. Msomaji.
Na maandiko matakatifu yanasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona huu mji wa Yeriko, mji ambao ulipolaaniwa na Joshua, baadaye mtu alikuja kuujenga anaitwa Hieli, mtu wa Betheli. Pamoja na kujengwa kwa mji huu, mchana tumeona ya kwamba bado uliendelea kuwa na madhara yatokanayo na laana ile. Nabii Elisha alikwenda akaweka chombo kipya na akaweka chumvi, akaponya masario ya uharibifu wa dhambi katika mji ule. Lakini jioni ya leo tunamuona Yesu Kristo mwenyewe anatoka Jeriko. Haleluya! Kuonyesha historia ya mji huu. Yesu Kristo alipokuwa anatoka Jeriko, anakutana na mtu mmoja ametajwa kwa majina, anaitwa Timayo, mwana wa Bartimayo. Alikuwa ameketi kando ya njia.
Kipofu masikini akiomba msaada. Neno hili ba kwa lugha ya Kilatini pamoja na lugha ya Kiebrania maana yake mwana wa. Jina hili Timayo lina maana ya mheshimiwa, maana yake mwana wa mheshimiwa. Hatujui huyu kijana alipoteza uheshimiwa wake wapi. Mwisho akawa kipofu, mwombaji, masikini, kipofu anayekaa kando ya njia. Yeye akachagua kukaa kwenye njia inayotoka Jeriko inakwenda Yerusalemu. Unajua hata mahali pa kukaa chagua. Miaka kadhaa na mwaka huu tumeona mvua zipokuwa nyingi, watu waliojenga mabondeni matatizo waliopata. Kuna watu hawafikirii mahali pa kukaa. Timayo akaona mimi ni kipofu tena mwombaji masikini, nikae kando ya njia itokayo Jeriko inakwenda Yerusalemu. Katika historia ya Agano la Kale, mlemavu wa macho, au kwa kifupi tunapotumia jina kipofu, mtu anapokuwa kipofu hakuwa na matumaini tena. Alihesabiwa kuwa mtu masikini, na alichopaswa kufanya ni kubaki kuwa ombaomba. Hapakuwa na nyenzo nyingine ya kumsaidia mtu huyu. Jambo la pili, unapozaliwa kipofu au unapopata upofu njiani, watu wa siku zile waliamini kwamba ni matokeo ya laana. Huenda una dhambi ulizozifanya na sasa kwa laana ile hauoni tena. Wengine walienda mbali wakasema anapokuwa mtu kipofu kazaliwa, basi ilionekana yeye ama wazazi wake walikuwa watenda dhambi. Katika siku za Yesu, Yesu aliponya watu wengi. Vipofu wengi alikutana nao na Yesu Kristo aliwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaponya vipofu wa namna nyingi. Mfano, unaweza ukaangalia Biblia yako katika Mathayo sura ya 20 fungu la 20 mpaka 29 mpaka 30, utawakuta vipofu wengine wawili wakamsihi Yesu akasema, uturehemu na sisi tupate kuona Bwana. Yesu akasema mpewe kuona. Haleluya. Yesu aliyetamka wakati wa uumbaji na iliwepo jua na uwepo mwanga, akatamka tena, sasa mpewe kuona. Haleluya. Wale vipofu wakaona. Biblia inaendelea kusimulia katika Yohana 9 na lile fungu la kwanza, kuna kijana aliyezaliwa ni kipofu tangu utoto wake. Watu wakampeleka kwa Yesu kijana. Yesu akatema mate chini, akatengeneza matope, akamwekea yule kijana, akamwambia nenda ukanawe kwenye bwawa la huruma. Haleluya. Yule kijana alipokwenda kunawa, akarudi anafanya nini? Akarudi anaona. Mwingine unaweza ukasema ni uchafu, unatema mate, unamwekea mtu matope kwenye macho. Kumbuka hivi, wakati Mungu anamuumba binadamu, likiwa dubwasha limelala hapo, alikuwa akitema mate, analainisha, analainisha, anatoboa macho, anatoboa pua. Ni kazi aliyoifanya kwetu tangu wakati wa uumbaji. Anairudia kazi hiyo na mtu anafanya nini?
Mtu anaona. Jambo la tatu la ajabu sana, katika kitabu cha Marko sura ya 8 fungu la 22 mpaka labda 26 hivi, unaweza kusoma mwenyewe. Yesu analetwa kwenye mkutano, mtu mzee kipofu. Siku hiyo Yesu hakusema upewe kuona, wala hakutema mate chini akatengeneza tope. Siku hiyo akasogeza mdomo wake mwenyewe kwenye uso wa yule kipofu, akamtemea mate kwenye macho. Kazi aliyoifanya baada ya kumaliza kuumba lile dubwasha la binadamu, alisogeza mdomo wake akapuliza pumzi, na yule mwanadamu aliyekuwa amelala chini akawa mtu namna gani? Siku hiyo anaporudia, mtu yule anapata kuona. Ili uweze kuona kwamba Yesu alikutana na vipofu wengi. Wengi aliwahurumia. Siku moja nilikuwa ni Jumapili moja hivi, nimetoka mahali na kwenda kwangu, basi nikapanda hivi vipikipiki vya magurudumu matatu. Huyu mwenye pikipiki ya magurudumu matatu alikuwa ameweka redio fulani, sikujua ni redio gani, lakini redio ilikuwa inaonyesha ni mahojiano ya mtangazaji na mtu mmoja kipofu. Maongezi yale yalinivutia. Wanaongea, yule kipofu anajieleza, anasema mimi nimesoma, nimemaliza shahada yangu ya masomo ya uandishi wa habari. Nikashangaa, kipofu anaweza kusoma? Atatayarishaje vipindi? Atavitumaje? Yule kipofu akaenda mbali akasema, nina uwezo wa kutambua hii ni noti 1000 ama hii noti 10,000 ama 5,000 ama 2,000 kwa kuzigusa. Sikushangazwa sana na hilo. Sasa sikiliza lililonishangaza. Anasema yule kipofu, nikishika mkono wa mtu kama ni mwanamke nikamshika namna hii, nitajua ni mrefu au ni mwembamba au ni mnene au ni mweupe. Mimi nilistaajabu. Akamalizia kwa kusema ameoa mke na ana watoto na amejenga nyumba mbili na majirani wanamwonea wivu. Nilistaajabu. Katika ulimwengu wangu mimi na wewe, teknolojia imekwenda mbali. Wametengeneza maandishi yanaitwa herufi nundu, kipofu anaweza kuyasoma. Wametengeneza program kwenye kompyuta inayoweza kumwelekeza kipofu kwa sauti, maana yeye ni kipofu lakini anasikia. Inaweza kumwelezea kitu anachotaka kukifanya, na kila anapogusa kinachotakiwa inampigia kelele, inampa ishara. Hapo mjini tuna vipofu wengi, utawaona wana fimbo inaitwa fimbo nyeupe, wanavuka barabara kama wanaona. Mpaka unashangaa. Hiyo ni teknolojia. Lakini ukweli tukubaliane kwamba hata kama teknolojia imewasaidia vipofu wa leo, bado wana upungufu. Bado kuna mambo ambayo wanaoona wamewazidi. Wanatamani na wao vipofu siku moja wanayowafanya watu wakiwa wazima wa macho nao wayafanye. Sasa sikiliza, kisa namalizia. Hii kitabu cha Marko 10 fungu la 46, amesoma msomaji fungu mpaka la 51, linaonyesha hivi: huyu kipofu Timayo mwana wa Bartimayo, mwana wa mheshimiwa, alipokuwa amekaa kando ya njia. Unajua, ukikaa kando ya njia nzuri utasikia watu wanazungumza, maana siku zote watu wanapita wanaongea.
Wanaongea, wanasimuliana. Jamani, kazaliwa mtu hatujui kama ni nabii, na kama ni nabii ni nabii mkuu. Maana leo kaletwa mtu mahali tulipokuwa tumekaa kule Kapernaumu, kaletwa mtu tena, yule mtu ni kiwete, hajiwezi kwa kila jambo, ni mzima mdomoni tu, kateremshwa juu ya dari. Alipofika kwa huyu mtu anayeitwa Yesu wa Nazareti, akaambiwa kusimama na kubeba vilago vyake alivyolalia, na amekwenda nyumbani anatembea. Timayo akaweka, akasema amepatikana mtu anaitwa Yesu wa Nazareti, anaitwa mwana wa Daudi. Akaweka. Siku nyingine wakapita tena watu wanaongea, ndugu zangu, haya mambo hatuyaelewi. Huyu mtu inawezekana ni mtu wa Mungu kabisa, maana leo tumeona mambo ya ajabu, mambo ya ajabu sana. Kaletwa kipofu tangu kuzaliwa, katema mate chini, katengeneza tope, kamwekea machoni, kamwambia kanawe, amerudi anaona. Yule mtu amerudi anashangilia, mpaka makuhani wakamhoji, ya nini kurukaruka kanisani? Kanisani ni mahali patulivu, wewe unafanya fujo. Walipomtazama vizuri makuhani wakatambua kwamba ni yule kipofu aliyekuwa anakaa mlangoni. Wakamuuliza, imekuwaje wewe kuona? Nani kakufanya uone? Yule kipofu kawajibu, mimi najua neno moja tu, nilikuwa kipofu na sasa naona. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mengine mnayoyauliza mimi siyajui, natambua jambo ngapi tu, nilikuwa kipofu na sasa nafanya nini? Ndio ninachojua. Wakamuuliza, nani kakufanya kuona? Akasema, mtu huyo mimi simjui. Mimi sifanyi nini? Simjui jina lake, lakini aliniambia uone, nikaona. Wakasema, sasa huyo mtu wewe umemwamini? Makuhani wanauliza, umemwamini? Akasema, ndugu zangu, nikimwona namwamini, maana huyu mtu kaniambia nione, nikafanya nini? Kaambia, wewe mwenye dhambi tupu, wewe kwanza ulikuwa kipofu kwa sababu ya dhambi zako, ndio uone kashfa ya watu wenye kiburi. Wewe mwenye dhambi tupu unatueleza mambo gani? Wakaitwa wazazi wake, watu wanapiga story. Wazazi wakaja wakasema, imekuwaje mtoto wenu aone? Maana alizaliwa kipofu huyu. Wazazi wakawaambia, sisi tunajua neno moja, huyu ni mtu mzima, muulizeni mwenyewe. Muulizeni mwenyewe habari za kuona kwake. Sisi tunajua tulizaa mtoto kipofu, ila leo na sisi tunashangaa, maana anafanya nini? Nani kamfanya aone? Sisi hatujui. Yule kijana baadaye wakamwacha. Alipokuwa anatoka hekaluni, wanasimulia na watu, akakutana na huyo mtu anaitwa Yesu wa Nazareti, mwana wa Daudi. Akamuuliza swali, je, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Kipofu akasema, nikimuona huyo mtu mimi nikimuona namwamini. Yesu akamwambia, anayezungumza nawe ndiye. Yule mtu akasujudu chini akasema, Bwana, ninakuamini. Nilikuwa kipofu mimi, umenifanya kuona. Yule mtu akashangilia mpaka hekalu likaonekana kama kuna machafuko. Yesu akaondoka kuepusha ghasia. Timayo anaweka kichwani, maana watu wanapiga story. Siku hiyo sasa Yesu anatoka Yeriko anakwenda Yerusalemu. Na Yesu alikuwa na mkutano mkubwa sana, wanafunzi wake, watu wenye shida, hata wapelelezi wa serikali, maana hawaelewi huyu mtu anayekusanya watu hawa akiwachochea fujo kutatokea nini. Wanalinda mikutano ya Yesu.
Hatujui ni nani hasa aliyekuwa anapiga kelele. Huenda alikuwa Yairo, diwani, ambaye naye alikuwa na mtoto wake amekufa. Watu wamesongamana, anapiga kelele, Yesu mwanangu anakufa, umhurumie. Kipofu Timayo akasikia, akaweka kopo chini. Timayo akapiga kelele kuzidi ya yule mwingine. Anasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu Bwana, unirehemu. Unajua duniani humu, ngoja nikwambie kitu. Wakati Yesu alipozaliwa, wakazaliwa mayesu wengi. Wengi tu. Kila anayezaa anaita Yesu. Kila anayezaa anaita Yesu. Kila anayezaa anaita Yesu. Ndio uone shetani anapotengeneza vitu mpaka watu wanachanganyikiwa. Sasa ni yupi Masihi? Ni yupi Kristo? Na wote hawa mayesu wanafanya miujiza. Miujiza bandia. Wanakusanya makundi ya watu. Mwisho Yesu akaona aitwe Yesu mwana wa Daudi, mtu wa Nazareti. Watu wakaanza kutofautisha. Yesu tunayemtaka sisi ni yule anayetoka kijiji cha Nazareti, anatoka ukoo wa Daudi. Haleluya. Unajua hata dunia ya sasa hii, mimi na wewe ni lazima ujue ni kanisa lipi, maana shetani katengeneza makanisa ya kila namna. Nilisikia moja huko Bukoba ndo lilikwenda kufungwa na mkuu wa wilaya na timu yake ya ulinzi na usalama. Amesoma fungu katika Yeremia, yule mchungaji anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyafanya nini. Anakwenda kwenye familia ya mtu, anamkuta mke wa mshiriki wake, anamwambia, mama, Roho Mtakatifu alinishukia kama Mungu alivyosema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyafanya nini. Usiku wa leo Bwana aliniitikia, amenituma kwako kuniambia kwamba huyu mme wako uliyezaa naye watoto wawili ni mme wa kudandia, mme halisi nilikuwa natakiwa ni mimi. Unajua nyinyi wengi hamsikilizi vyombo vya habari. Mwanamke kusikia mchungaji kashukiwa roho, kaita Mungu akaitika, akasema, Baba, na iwe kwa mjakazi wako kama Bwana alivyosema. Wakati wanaendelea kuongea, mme wa yule mama akaingia. Mwanamke anamwambia mme wake, baba, mchungaji kashukiwa roho usiku, kaambiwa wewe sio mme wangu. Kumbe mme halisi niliyetakiwa na Mungu tangu mwanzo ni huyu mchungaji. Ati mme wa mke yule naye anasema, na iwe kama Bwana alivyosema. Maana haijulikani hata ni Bwana yupi. Maana hata shetani ni bwana wa dunia hii. Mchungaji akachukua mke tena, mme wake anamwaga, uende ukazae uzao mtakatifu kama Raheli alivyozaa, na wende baba ukaongeze uzao, uzao mama, mbarikiwe. Mchungaji ameshika mkono wa mke wa mtu. Siku ya Jumapili anasimama mchungaji. Anasema, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuwatambulisha mama mchungaji ambaye roho aliyenishukia akanionyesha. Simama mama. Watu wanashangaa, anayesimama ni mke wa mtu na wanamjua na yumo kanisani. Kilicholeta shida ni baba mzazi wa huyu mwanaume. Aliposikia huyu binti alitoa mahari, ng'ombe nyingi, kaacha mme, kaacha watoto, eti mchungaji ndiyo Mungu kamuonyesha. Yule baba akaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya akasema, baba, kama hutanisikiliza nitaongea na Magufuli, nitaongea naye kama unisikilize. Mkuu wa wilaya akatetemeka, ni nini mama? Baba, Kuna jambo gani baba? Anasema amekuja mchungaji, imekuja dini huko kwetu, dini ya kutisha. Kama mwana wangu kachukuliwa na mchungaji, eti roho kamshukia. Mkuu wa wilaya naye akachukua kamati ya ulinzi na usalama, akaacha shughuli zote za serikali mpaka kwenye kanisa lile Jumapili iliyofuata. Wanafika wanakuta mchungaji amevaa suti, koti. Sema haleluya. Najua hata haleluya zinazosema uzielewe zina maana gani. Bwana asifiwe. Maana ndio majina watu wamejivika, majina makubwa. Mkuu wa wilaya akaingia na kamati yake ya ulinzi na usalama. Akasema, mchungaji, tunaomba tuulize, tukuonyeshe mke wako. Oh, mke wangu, mama mchungaji, hebu simama. Mama kavaa gauni refu, haya yanayokwenda paa kwenye miguu wanashona wanawake siku hizi, lirefu mpaka limefunika miguu, kilemba. Magauni haya sijui wanawake wanaoingia chooni hawafagii kwa uchafu wa chooni, magauni ya namna hiyo. Ambi ulimuoa lini huyu? Ah, unajua mambo ya Mungu ni ya ajabu, ni roho alinishukia. Kwa ila akasema, mpumbavu sana mchungaji wewe. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Pingu. Kwa kosa la kukutwa na mke wa mtu. Hatujui kesi yake imeshaje na kanisa likafungwa. Makanisa nayo yamekuwa ni maeneo ya hatari, maeneo ya kutisha. Lazima ujiulize na kanisa unaloenda ni lipi, maana ni mengi. Timayo akagundua kwamba Yesu anayetakiwa kuitwa ni Yesu anayetoka Nazareti. Tena anatoka ukoo wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Akapaza sauti, watu wakamwambia, wewe ni mtu mwenye laana, upofu wako uliupata kwa dhambi zako, kaa kimya, huyu mtu ana mambo mengi. Watu wa dunia hii wanaweza kukunyamazisha hata kama ukweli umeupata, wakakuzima, ukazimwa, unyamazishwe. Yule kipofu Timayo mwana wa Bartimayo hakukubali kunyamaza. Ameshaujua ukweli, nani amnyamazishe tena? Timayo akasimama, ameweka kopo la ombaomba chini, akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu Bwana, unirehemu. Biblia inasema Yesu akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mwiteni huyo mtu anayepiga kelele, mleteni. Nafikiri ni Petro mwenye haraka haraka, mara moja ameshasukuma watu, maana alikuwa ni mvuvi, ana nguvu, sukuma watu. Ameshamfikia Timayo. Akamwambia, jipe moyo, anakuita. Jipe nini? Kipofu aliposikia jipe moyo, anakuita Yesu amesimama, akasema, sasa hili koti, hili lishuka, likanzu lililojaa vilaka, chawa wamenila muda mwingi, na mpaka na kunguni, la nini kwenda kwa mtu kama huyu? Akavua nguo, akaenda kama alivyozaliwa. Sasa fikiria ni mwanaume na anapiga hatua na huku hafanyi nini, na hana nguo hata ngapi. Nakwambia alipoanza kupiga hatua namna hii, hali alionayo watu walipisha wenyewe. Akaenda mpaka kwa Yesu. Haleluya. Yesu akamuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Sangeomba nguo nzuri, maana alikuwa uchi. Akamwambia, mzee, mimi nguo sina haja nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Wala sina haja ya gari, wala sina haja ya utajiri wala cheo. Naomba tu mzee, na mimi nimepoteza muda mwingi nikiwa kipofu, leo nipate kuona. Nikiona baba nitafanya biashara, talima mashamba, tajenga nyumba, na mimi nitaoa mke ninayemtaka, maana ninaona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema na uone. Kipofu akafanya nini? Namalizia, sikiliza vizuri. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3, msomaji wetu atatusomea fungu la 17. Hebu sikiliza 17 na 18.
Na maandiko matakatifu yanasema, kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Yanasemaje?
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Katika siku za zamani palitokea mfalme mmoja anaitwa Antiochus wa pili. Mke wake aliitwa Laodice. Baada ya vita akajenga mji akauita kwa jina lake Laodikia. Biblia inauchukua mji wa Laodikia, mji ambao ndio ulikuwa mahali pa kwanza kugundua dawa ya macho tunayotibiwa leo. Ndio walikuwa watu wa kwanza kugundua nguo za hariri nyeusi, kama unazoona watu wa kutoka Uarabuni wanazovaa hariri nyeusi. Mji wa Laodikia kwa sababu ya viwanda vya dawa ya macho na nguo za hariri, mji ukatajirika. Maana biashara ya siku zile ni kitu kwa mali, mali kwa mali. Watu wakaleta dhahabu, watu wakaleta utajiri, kukawa na utajiri mkubwa. Yesu anautumia mji huo kusema na dunia, dunia ya siku za mwisho, ya kwamba kama wale watu wa Laodikia walivyokuwa na kiburi, wanasema sisi ni tajiri, tumejitajirisha, hatuna haja ya kitu. Yesu anasema hamjui kwamba nyinyi ni wanyonge, vipofu, masikini. Anatoa ushauri, nunueni kwangu dhahabu safi na nguo nyeupe mpate kuvaa, aibu yenu isifanye nini? Leo dunia ya watu wa sasa ni wajuaji, wanajua kila kitu, makanisani wanajua. Unaona tu mtu kasimama hapo. Mtu mmoja niliona kwenye gazeti amesoma fungu la Biblia moja tu, eti naye Adamu na mkewe walikuwa uchi wala hawakuona nini. Kasimama sitendi, yuko uchi, anahubiri. Kasoma fungu la Adamu alikuwa uchi wala hakuona nini. Watu wananasa vifungu, lakini Biblia inasema sisi watu wa siku za mwisho ni vipofu. Yesu anatushauri tununue kwake upendo utokanao na kujaribiwa katika moto, upendo wa mbinguni, agape, upendo usio na masharti unaotoka kwa Mungu mwenyewe. Acha na maupendo ya kusema mwanamke huyu nimempenda maana ni mweupe, ni mnene. Hayo ni maupendo ya duniani. Kuna upendo wa mbinguni, agape. Haleluya. Ukiupata upendo huo hauna sababu ya kubadilika. Yesu anasema nunueni kwangu mavazi meupe, haki ya Kristo. Anasema mwenyewe ya kwamba haki ya Kristo ukiipata ukaivaa, Mungu anapotazama mbinguni hakuoni wewe, anamuona Kristo uliye ndani yake. Na kwa sababu uko ndani ya Kristo, wokovu ni haki yako. Watu wako peke yao, na kushauri pokea haki ya Kristo, uingie ndani ya Kristo, Kristo awe ndani yako, Mungu anapotazama wanadamu wa dhambi, anamwona mwanaye. Mwanaye ndani yake kuna watu kawabeba. Na kwa sababu haki yake ndio inayokubalika mbinguni, inakuwa haki yako. Wangapi jioni hii wanaotaka kupokea haki ya Yesu Kristo? Kristo aliyekufa msalabani peke yake ndio anayetambulika mbinguni. Mimi na wewe ni waovu, wachafu, wenyeji wa Jeriko, mji ulioharibika. Kama ombi lako ni hilo, kwa nini usisimame? Jioni ya leo kuna watu tena wamekuja kufanya agano la ubatizo na Yesu Kristo. Mmoja wapo ni mzee huyu. Tangu juzi amekata shauri. Leo alikuwa ameenda Lamadi, anasema nitawahi hotuba ya jioni. Nataka kuyatoa maisha yangu kwa Yesu Kristo. Mnaweza mkaona huyu mzee. Wewe unachagua nini? Hebu tena wale ambao wamefanya agano hata mchana wanataka kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Tembea, tembeeni tena. Na wengine kama wapo wanaofanya agano mchana huu, agano na Yesu Kristo, tembea mahali ulipo. Njoo, njoo. Wako wapi? Tembea, usiogope. Ubatizo ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki ya mtu. Usinyamazishwe na watu wapiga kelele watakao kuzomea, wanasema umetoka kanisa letu, umetoka dini ya nyumbani kwetu. Dini ya nyumbani haiokoi, inayookoa ni dini ya Yesu Kristo, imewekwa kwenye maandiko matakatifu. Tembea. Kabla mchungaji Burugu hajaomba, akimwombea pia rafiki yake, rafiki aliyempata katika mikutano hii. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine anakuja? Pastor, karibu. Waombee wapendwa hao. Karibu sana.
Tunaomba. Mnakuja?
Waendelee kuja, endelea kuja.
Njoni, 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 njoni.
Hata wakati anaomba tembea.
Njoni, njoni, njoni. Nafasi ni yenu. Wengine tufumbe macho. Anayekuja anakuja, tukiendelea kuomba. Baba, Baba uliye mwema, tupatie macho ya kuona, tupatie macho ya kiroho, ili kwamba tukatambue dhambi, tukatende yale mapenzi yako. Tumesimama na miguu yetu jioni ya leo tukihitaji kubarikiwa na wewe. Yule kipofu aliruka akatupa vazi ambayo ni dhambi. Tunaomba dhambi tuziache katika ulimwengu huu, tukavae koti la Yesu. Yesu tufunike kila mmoja wetu. Na ndugu yangu ambaye amesimama tangu juzi, amekuja leo kudhihirisha jina lako lipewe sifa. Tunaomba na kushukuru katika jina lako la thamani, Mwokozi wetu Yesu. Amina.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha